Yes, of course. Leo imekuwa ni siku nzuri sana kwa mashabiki ambao wanamfuatilia Harmonize, na tunafahamu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa ni namna ambavyo Harmonize atamleta mrembo BRIANA nchini Tanzania, na kitu kikubwa zaidi ni kwamba mashabiki wa Harmonize wamekuwa wakipata kile ambacho wanakihitaji. Kumekuwa kuna stories nyingi sana za kwamba huenda Harmonize akawa amelinunua hilo penzi la BRIANA, unaelewa zile, tunafahamu mambo ambayo yanakuwaga kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kama unavyoitizama hii hapa video, Harmonize amedondoka zake leo, ametoka Dubai na BRIANA kama unavyoona, Harmonize akiwa amependeza kabisa na t-shirt yake fulani hivi, lakini pia BRIANA naye akiwa amevaa maski, miwani nyeusi, sijui rangi gani, hataki kabisa kuonekana. Na tumeona jinsi ambavyo Harmonize alikuwa haraka sana amemshika mkono tunda lake vizuri kabisa na hataki aende mbali. Na ukitazama vizuri utagundua ni jinsi gani ambavyo Harmonize yuko serious na hili penzi. Ni moja kati ya penzi ambalo huenda likawa ni penzi madhubuti kabisa, kama ambavyo kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ikizungumziwa na jinsi ambavyo watu mbalimbali wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na penzi la Harmonize. Ukiwaangalia unapata picha gani? Je, unaona kuna mahusiano ambayo yako serious au unaona ni jinsi gani ambavyo watu wananunua hilo penzi? Lakini nikiangalia kwa nyuma, BRIANA ni kama yupo na mtu mwingine, hajaja peke yake tu, kuna mtu ambaye amekuja naye. Na kikubwa ambacho sisi waandishi wa habari tulikuwa tunakitaka ni kuzungumza walau kidogo na BRIANA, atuambie chochote, yuko excited kufika Tanzania, mambo ambayo ameyaona, labda weather, unajua vitu. Lakini pia tunaona tumesikia habari mbalimbali ambazo zinasema kwamba BRIANA alishawahi kuwa hapa Tanzania na ni mtu ambaye sio kwamba ni mgeni hapa Tanzania. Watu wamekuwa wakizungumza hivyo. Lakini nataka nikwambie tu video ambayo unaitazama hapa ni video ambayo imechukuliwa kabisa clear, unaelewa, na hakuna tukio ambalo limetupita kuhusiana na Harmonize pamoja na BRIANA. Kinachotushangaza ni kwamba kwa nini Harmonize amekuwa hivi kwenye mahusiano yake haya mapya? Ni kama kuna kitu fulani hivi anatuficha. Of course BRIANA shape anayo, kapendeza, ni mrembo, lakini watu hawajaiona sura yake vizuri. Kavaa maski, kavaa miwani, hataki kabisa kuonekana. Na Harmonize ameonekana pia hataki mazoea na waandishi wa habari, kwa sababu waandishi wa habari tulikuwa tunataka kidogo tupate lafudhi ya BRIANA kuhusiana na jinsi ambavyo watu wanatamani kumsikia akiongea. Unajua, kwa mara ya kwanza kabisa BRIANA azungumza na waandishi wa habari. Hizo ndio zilikuwa title nyingi ambazo wengi wangeenda kuziandika huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini jambo ambalo limekuwa la heri zaidi ni kwamba Harmonize ameweza kumdondosha hapa mrembo kutoka Australia, kama nilivyokuambia kwamba ni mrembo ambaye anapatikana Australia. Lakini pia BRIANA hajaja mwenyewe, amesindikizana na inaonekana sijui ni rafiki yake, sijui ni nani yake, wako wawili, umeelewa bana. Kwa hiyo Harmonize ameweza kuwachukua hao wote wawili na wamekuja hapa nchini Tanzania. Lakini tuliona kwenye posta ambayo aliweza kuiposti Ibra, ambaye yeye anafanya show yake Mtwara leo, unajua, na ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa watu wanajiuliza sasa, je, ni kweli atampeleka Mtwara? Kwa sababu tulimuona Sara pia naye aliweza kupelekwa Mtwara, na kwa kuna mambo mengi sana ambayo yameendelea kule Mtwara. Unajua Mtwara ni nyumbani kwa Harmonize, kwa hiyo kulikuwa kuna vitu fulani hivi ambavyo vinaendelea vya hapa na pale. Sasa kwa BRIANA, je, itakuwa ndivyo ambavyo tunahisi kwamba naye atapelekwa Mtwara? Lakini tunahisi kama siku zimeisha hivi na show inaendelea na vitu vingine ambavyo vimekuwa vikizungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini nataka nifahamu tu kutoka kwako, unaonaje, unaweza ukasema nini kuhusiana na mahusiano haya ya BRIANA pamoja na Harmonize? Je, BRIANA unamuona wapi? Unajua zile, unampa pointi ngapi Harmonize? Amechagua hili tunda kwa kiasi gani? Wewe unaweza ukasema pia kupitia sehemu ya comment, kwa sababu kwa mara ya kwanza tuko naye hapa nchini Tanzania, na sisi kama Bongo Touch tutajaribu kutafuta interview, tutapata tu jamani, msijari. Endeleeni kubaki na sisi hapa kwa kusubscribe, kwa sababu mtaendelea kupata update zote ambazo sisi tunawaletea kila siku. BRIANA atasema chochote, tutawaambia tu BRIANA afunguka 1 2 3 mbele ya Harmonize, tutasikia mambo mengi zaidi. Subscribe kama nilivyokuambia, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram, Facebook, huko Twitter tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch. My name is Jay.
Gari leo shughuli tuna nyinyi YouTube wanapata shida. Ali, wao unasema YouTube inashutiwa hadi gari. Dakika moja.
Angalia nyuma kidogo.
Wawe. Awe.
Sogeni katikati, sikae katikati eh. Sikae katikati mzee. Twendeni hivi.
Ah, wewe. Sasa bwana.
Sikae katikati.
Sikae katikati.
Gari kwa
Machache kuhusiana na show ya Mtwara ya Ibra. Baba, pige maneno kidogo basi. Machache hapo naizungumzia hata na show tu ya usiku ya Ibra. Utakuwepo Mtwara?
Sogea.
Oya. Hivi ndivyo Harmonize anaondoka uwanja huu.
Ah,
Wewe apande.
Hadi gari leo shughuli tuna nyinyi YouTube wanapata shida. Ali, wao unasema YouTube inashutiwa hadi gari. Dakika moja.
Waforo.
Angalia nyuma kidogo.
Wawe. Awe.
Sogeni katikati, sikae katikati eh. Sikae katikati mzee. Twendeni hivi.
Ah, wewe. Sasa bwana.
Harmonize
Sikae katikati.
Sikae katikati.
Gari kwa
Harmonize, tuambie machache kuhusiana na show ya Mtwara ya Ibra. Baba, pige maneno kidogo basi.